Karibuni, na mmeona ile kazi mheshimiwa amefanya, alituahidi atarudi, si ndio? Na amerudi. Na nyinyi wanamihango, juu mnampenda, mmejitokeza, na nawaomba msiogope kuchomeka na jua, tutafanya kwa haraka, si ndio pia? Sasa mimi nitakaribisha wenzangu waweze kuzungumza hapa, na naweza anza na Chair Lady akuje asalimie wanamihango muweze kumjua. Ndio wakati una shida yoyote, kama huwezi fikia hiyo ofisi ya juu, unaanza hapa chini, si ndio? Saa zingine cheki yako iko na kasoro, unashindwa nani atakupelekea karibu. Ukimshika mkono mnaenda pamoja, si ndio? Haya, karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wamama oye. Pastor, Bwana asifiwe. Amepotea. Bwana asifiwe Pastor. Tumeshukuru kwa kupata muda mkafika hapa. Na tunawakaribisha muwe huru. Kwa hivyo tunasema ni asante hata kwa mheshimiwa wetu kusimama na sisi. Si ni ukweli? Si bazari mnapata vizuri? Wamama, nataka kusikia sauti. Bazari mnapata vizuri? Mi naitwa Cyprus Atieno, mi ndio chair lady ODM Mihango. So tutafanya kazi pamoja. Wamama, kama kuna mtu ana shida yenye anataka kuona mheshimiwa, unaniona kando, tunaongea alafu tunaunganisha, si ni hivyo? Lakini saa bado na tunajitahidi. Sasa huyu mtoto wetu si amefanya kazi? Amefanya ama hajafanya? Kuna mtu amenyimwa bazari? Ako na ukabila? Kazi ni safi. So bado tunapangana. Mkisikia kengele imelia, please tushikane venye tumeshikana, si ndio? Hata tukitembea Nairobi mzima hakuna mtu anapeana bazari kama Babu. Hata ukienda Risafu nasikia watu wakisema ni uongo. Ni uongo. Kwa hivyo mmefurahia. Wamama, nataka kuona mkono juu. Mko sawa? Na sisi tunawapenda na tutakuwa pamoja na tutafanya pamoja. Na ya mwisho, naomba kama we ni mama, muweke mheshimiwa wetu kwa maombi. Si ndio Mungu afungue njia na mambo iende sambamba. Asanteni.
Haya, mmesikia Chair Lady akiongea. Niko na wengine wengi, hata naona kina Esther wamekaa huko, wataki kusalimiana, wajulikana ni viongozi wa hapa. Kesho utasema chairman alisimama hapa kutambulisha viongozi wale. Ukiwa na shida unaweza wafuata, labda unaishi na yeye ni jirani, lakini anakuambia si kiongozi, si ndio? Na saa zile uko na hiyo shida. Wacha Jane ajitambulishe.
Wamama hai, vijana oye. Mimi kwa majina naitwa Jane Ondisa. I think mnanijua nyinyi wote. Mimi ndio vice wa Cyprus, chair lady vice wake wa ODM hapa Mihango, na tunafanya kazi hivi pamoja, na tuko hapa kwa sababu ya watoto wetu wasome. Si ni ukweli? Maendeleo yenye Babu amesema amefanya ni mingi na tunaiona, hatuambiwi. Ametupatia watoto wameenda shule, ametutengenezea barabara, ametujengea mashule, amefanya mingi, amesaidia. Huyo ni mtoto wetu, tunampenda na tutasimama naye mahali popote atatuambia. Akituambia tunabaki hapa naye tunapanda, tunapanda. Sasa amekuwa overqualified kuwa hata president. Tunampenda sana, na mimi nimeshukuru kwa nyinyi kukuja, tuache watoto wetu wasome. Asanteni.
Wamama, Bwana asifiwe. Wamama na wababa, Bwana Yesu asifiwe. Ya mimi kwa majina naitwa Lucy Soko ama Milele. Mimi ndio chair lady wa Babu Owino hapa Mihango. Bwana asifiwe. Wale wote nimefanya na wao kwa wakati Babu amekalia kiti, nadhani mmeona mafanikio. Bwana asifiwe. Kuna wengi wamekuwa wakinililia wakihitaji kwenda huku na kule, nimekuwa nikiwapeleka. Nimesaidia mashule kupata zile vitu walitakiwa na wamepata. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Let us give our God thanks kwa sababu ya yale amefanya. Mheshimiwa amefanya mambo makubwa. Bwana asifiwe. Hatustahili kurudi nyuma wakati anahitaji tumpatie kura. Bwana asifiwe. Tunastahili tumpatie kura jinsi anavyotusaidia na jinsi anavyotupanga. Bwana Yesu asifiwe.
Na kwa kila jambo, ukiwa na jambo lolote, ukiuliza namba yangu Mihango huwezi kosa. Naomba sana tukue wanyenyekevu na tumaliziwe. Bwana Yesu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Esther Mawia, wanachokaa wananijua kama Mama Peter. Ile kitu naweza waambia, tunashukuru mheshimiwa alituambia before apeane form atatuletea check kwanza wenye hatukupata, na tunashukuru ametupatia. So kengele ikilia venye tumejitokeza leo, hiyo siku tujitokeze hivyo. Asanteni. Mimi ni Chairlady Chokaa Maua Polling Station.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Florence Ndhambi. Mimi ni chairlady wa Assumption. Nashukuru wote kwa kufika kwenu. Babu alisema haezi akawaacha. Wengine mlikuwa mnahuzunika mkisema cheka hazijakuja, lakini leo hii ni furaha, babu ametuitia check. Hata kuna wengine najua hawajapata, lakini watapata. So mkisikia 2027 babu hata akiwaambia tunaenda hivi ni hivi, akisema left ni left, akisema right ni right. Tumshike mkono penye huwa hatuachilii. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Celestine Aumo Otieno ama Mama Sophie, Chair Lady Mihango Karagita Ward Polling Station and Assistant Secretary ODM. Tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu. Mumevumilia na tunawashukuru kutikia wito kufika hapa leo ili tupate ile tulikuwa tumengojea kwa muda mrefu, lakini tunaambiwa ukingojea sana usichoke, kuna kuanga na matokeo na matokeo imefika leo. Kwa hivyo tungojee mheshimiwa afike na tutamkaribisha na tuendelee kungojea. Asanteni.
Haya, vijana we, vijana power.
Wale wote washafika, tunawashukuru sana na tunawaomba. Mimi kwa leo niko na ombi moja tu, just one appeal. Kwa vile kiongozi wetu Babu Owino amesimama na sisi kwa hali na mali, na tumeona kwa hizo miaka zote tumekuwa na yeye, wakati ikifika 2027 akituhitaji pia na sisi tujitokeze tumpe kura, irrespective of the position, atakuja akiwania 2027. Si yako qualified hata kuwa president? Kwani number one hapo kuna mtu Zakayo ashuke, Babu apande. Sisi hata akisema anaenda president, tuko na yeye bumper to bumper, hatumuachilii ama namna gani? Asanteni sana.
Saa zile ningefutwa kazi kama singe introduce chairman. Nikianza, naitwa Godfrey Osese. I'm the deputy chairperson under ODM Mihango Ward. Ya kwanza, tuko hapa kupokea bursary checks, sio forms. Kuna wengine walikuwa wanaulizia ni forms, sio forms. It's bursary checks. Kitu ya pili, kazi ukifanya inaonekana. Si lazima watu waseme amefanya, amefanya. Kazi inaonekana. Kwa hiyo mwenye amefanya kazi ikifika wakati wake tunafanya nini? Tunamkumbuka yeye pia. Kwa hivyo tusiongee mingi mambo ya kazi, kila mtu anaiona. Nikimalizia, Mheshimiwa, utanipea tu dakika nikiwachia chairman wangu. Tuko na watu hapa wakubwa, lazima tuwatambue, lakini kwa mguu acha chairman, tafadhali chairman.
Niko na wakubwa wangu tulikuwa nao kwa peace. Bwana JB, Bwana Ndegwa, Matata, njooni msalimie wananchi wa Kenya kwa sababu Mihango ni kwetu na lazima mujulikane. Wakubwa wetu, njooni.
The Lord. Thank you so much. Majina yangu naitwa John Peter Maina na wengi hapa anajua kama JP. Na mimi kofia yangu sio kama kofia ya huyu. Kofia yangu ni tofauti. Yangu ni ya community leader. I'm the chairman of Mihango Location Resident Welfare Association. Na pia I'm the chairman of Mihango Location Nyumba Kumi. Na katika Mihango tumejipanga, kila area iko na kiongozi, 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 kiongozi. So chairman, ukiniallow nitaita viongozi wangu again, wale ambaye ni wa area, wale ambao wanasimamia area fulani fulani. Na sababu ya hawa viongozi ni kwa sababu Issue kama hii ya Mheshimiwa Babu ambaye analeta ya kupeana bursary iko information ambayo ina trickle down to the people. Very important. Si ni kweli wapendwa? Wale wako huko chini wanajua Babu Owino anakuja pale fulani, wapeane information. That's why tunakuwaga na network ambayo iko na iko mpaka huko chini. Na sio tu issue ya Babu Owino, mpaka other development, mpaka mambo ya security, mpaka kila kitu ambayo inahusu mwananchi mtukufu. Kwa sababu all the leaders, they are there for the people. Sawa sawa. Before that, I think niko na viongozi wa community. Viongozi wa community, please wasimame. Akina Milele, Matata, where are you? Matata, kina Matata, viongozi kina General Disa, kujeni hapa tu dakika moja tu muonekane. Viongozi wa community, machairman wa community. Hawa ndio viongozi tumekuwa nao katika community. Huyu ni mkubwa sana katika area yangu, yeye ndio Secretary General wa Development wa Mihango Location, Mr. Matata. Jenodisa pale ako pale SSA, Mr. Madam Milele ako hapa Capitol Hill, ndiye chairlady hapo, na tunashukuru kwa sababu ya kazi yako nzuri. Mr. Degwa ndio chairman wa Hurlingham. Na hiyo ndio mambo ambayo kwa sababu najua mkubwa karibu kuja, pengine nikipata nafasi nyingine tutaongea mambo mengine juu ya development ya area na mambo ile ambayo inahusu Mheshimiwa Babu Owino nikipata nafasi wakati ule, bwana MC. Thank you so much. God bless you.
Asante, mmesikia.
Constituency. Sawa sawa. Sawa sawa. Sina maneno mengi, tutaongea baadaye.
Haya, tukimalizia juu ya wakati, tunataka kusema kila mtu amekaribishwa. Kuna mtu mmoja hapa hajaongea, Elvis. Elvis. Aki. Utasema tumekubagua. Sitaki hiyo. Pesa ndio inakufanya hivyo, huwezi tembea haraka. Tatufikia tu.
Good morning. Nilikuwa nataka kuongea mheshimiwa akifika, but I will say something. Wananchi wa Mihango, mko salama? Mimi naitwa Elvis. Elvis ni PA wa Mheshimiwa Paul Kados na niko hapa kwa niaba yake. I want to say this, that we have a member of parliament mwenye is the only hardworking MP in Kenya. Actually, in the previous rating yenye ilifanywa, I think last week, alikuwa number 1. And he has been number 1 kwa mambo mengi zaidi. Issue ya mambo ya mashule, juu you know hata mahali tuko ukigeuka utaona iko madarasa yenye Babu Owino ametengeneza. Ukienda pale Gikavu Primary School, the whole school imebadilishwa, the face shift ni Honorable Babu Owino. Ukienda Maua Primary, the same. Ukienda Mihango Secondary iko the same, hata basi za shule. Na hii shule aliahidi hata kuleta basi ya primary school. So we are very grateful for our MP. Lastly, our MP juzi alikuwa mkutano na Honorable Paul Kados na engineer wa kura, engineer wa barabara, si ndio? Wale wako kwa mtandao waliona hiyo wakizungumzia issue ya hii barabara yenye inatoka Shooters mpaka Kayole. Issue ya hii barabara inatoka hapa Quickmart kuelekea mpaka Jujo, kwa sababu wale walipewa jukumu la kutengeneza hiyo barabara wamelala darasani. Si mnajua hivyo? Nyinyi mara yenu ya mwisho kuona huyo bwana Ndimbo si huku ni lini? Anatufikirianga sisi kama Mihango. So Babu Owino alijitokeza yeye mwenyewe na our MCA, wakaenda wakameet na Engineer Kinoti Na wakailine venye hiyo barabara ya kutoka Shooters inaitwa Bypass Mihango Kayole Ring Road venye itatengenezwa. Juzi mheshimiwa ametafuta, our MCA ametafuta mawe. Ukienda pale bridge ya Immaculate, uende SDA, uende mpaka Medina, iko mawe imepangwa hapo. Ya kwanza yeye na pesa yake na akaweka hata tika mafuta iweze kulipia mahali gari zinakwama hapo. Na hatuwezi kaa sisi kama watu wa Mihango tuendelee na kusuffer tukingoja county government yenye ifanyi kazi, si ndio? We are going to work for ourselves. Ikifika hapo tujitengenezee hata hiyo barabara. So we are grateful, na iko kamoja tu yenye nitaongeza mheshimiwa akiingia. Thank you.
Asante sana. Mimi nimemaliza kukaribisha watu ofisi ya kubwa, nisiwakaribishe in your presence. Thank you.
Asante.